Ukaa katika swali kuu, ndiyo siri mafanikio yako, ndiyo siri ya mafanikio yako. Mungu amepanga kabla ya kufanikisha, anataka akutulize moyo. Maanake akikufanikisha wakati una mawenge, una maruerue, wacha nikuambie, hata kama nakupa gari, saa hiyo hauoni gari. Mtu mmoja akafunguliwa upofu kwa sababu hajatulia moyo, akasema naona watu kama miti. Ushakuona watu kama miti wewe? Manake anaona jini ana matawi, sikio ni tawi, akaona pua yake ni kama kisiki. Unajua Mungu anataka akikufanyia jambo kwanza akutulize moyo. Maanake yuko mtu ambaye si mgonjwa, lakini ile wenge anaona ya kwamba ni mgonjwa, wakati ugonjwa hakuna. Unajua wakati mwingine Naaman alipooga kwa mara ile ya kwanza, unajua alipoangalia magamba yake ndio yanasimama. Alipozama mara ya pili akaona magamba, alipoona mara ya tatu akaona bado magamba yapo, alipozama mara ya nne na ya tano na ya sita akaona kwamba amesiringanga. Unajua akasikia ile sauti ya kwamba, Bwana wangu, kama hata ungeambiwa ukaoge wapi, si ungeoga? Alipotuliza moyo, alipozama ya mara ya mwisho, oh, Naamani, oh, ule ukoma ukamwacha. Haleluya. Mwambie mwenzako tuliza moyo. Ukipewa mtihani tuliza moyo. Wakiinuka wazazi wako tuliza moyo. Kama mwenye nyumba akiinuka tuliza moyo. Kama wakwe zako wakiinuka tuliza moyo. Lipo jibu mbele yako. Nataka nikuombe katika utukufu wa usiku wa leo, hata wewe ambao uko hapo ndani unanisikiliza, wacha nikuambie kuna mahali unapitia. Wacha niseme ya kwamba Mungu amekuja kumteua mtu ambaye atakutuliza moyo. Japo najua kwamba kuna watu wengine ambao wameshaathirika, hata ukimwendea ukaanza kumtia moyo amekuwa ni machingo, anajua kwamba huyu ni mtia moyo tu, wala atasisikie. Kubali kutiwa moyo, kubali kutulizwa moyo. Maana yake wako watu ambao wanaona kwamba wamekubuu kimaandiko. Unajua, hata niseme hivi, katika kufarijiwa, wewe fariji watu tu, lakini isifikie wakati wa kufarijiwa wewe. Wewe fariji watu, lakini ikifika wakati wa kufarijiwa, hata nikuambie si rahisi. The way unavyofarijiki watu ni ngumu, kwa sababu manake umefikwa. Mwanamke mmoja alifiwa na mume wake hapo mahakamani anapoishwa, nikasikia akiwaambia, enyi wanawake msimdanganye. Akapiga akamwambia, Mungu, nimetambua kwamba hauna huruma, usingenichukulia mume ambaye nimemtegemea A up to Z. Kwa nini mume wangu aondoke? Heri mimi ningeondoka, manake mimi ni mbwa mfu. Unajua tulimwambia Mungu tunaomba toba kwa sababu mwanamke huyo, manake ameangalia dhoruba anataka kupitia, akajua mume wake ndio tope maisha yake. Lakini nikuambie, baada ya toba hiyo ana maisha mpaka leo. Haleluya. Najua pale unapotegemea panaweza pakatikiswa. Mtumishi ukiweka moyo ndani ya kanisa, ndiko mahali adui anataka apite. Ukiweka moyo kwenye kazi, adui lazima apite, penda usipende. Swala la msingi, acha wenge, tuliza moyo. Amina. Tuliza nini? Kazi yako unayoipenda. Haleluya. Anasema angalia usijaribiwe na nini? Na yale unayopenda. Ukimpenda mume, aise, itapita tu. Ukimpenda mzazi, utapita tu. Haleluya. Kwa nini adui anakupa wenge? Najua nyumbu anapoliwa na simba anampa wenge kwanza. Akanyonywa mkia tu nyumbu, anajua tayari hii ni kitoweo. Anamshtua tu hivi. Nyumbu anaacha kundi anakimbia wapi? Nje na kundi. Angetuliza moyo asingekuwa toweo cha simba. Shetani naye ndani ya kanisa anaangalia wale ambao ni wajanja wajanja kidogo, alafu anainua watu sio nje na kanisa, ndani humo humo mwa kanisa, anamwambia unadhani pasta wako ni pasta mzuri sana hivi, unaonaje anavyoendesha ibada? Si pasta wako mno kwamba anenepa ameweza kula sadaka ni mwizi zaidi. Ndivyo ilivyo. Sasa kama una wenge, akishakuinterrupt namna hiyo, ghafla unaona, unajua akili bwana, hata nikuambie, Akili ni kichaka. Akili ni muumbaji wa ajabu sana. Unaanza kufanya comparison, unaanza kucompare mambo fulani fulani. Haleluya. Alafu ghafla moyo ulio, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, moyo ni mbaya, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuona huo ugonjwa? Haleluya. Ni mtu mwenye roho wa Mungu peke yake, kwa sababu moyo una ugonjwa wa kufisha, inaanza kubakia mambo fulani fulani, alafu unaanza kufanya compare fulani, alafu ghafla unaanza kusadiki mambo fulani. Amina. Mimi naamini akili yako inaweza kukuta viatu pea sita pale kwa Fadi, ukaanza kuhesabu watu walioko ndani, kwamba nafikiri kuna mtu sita hapo ndani. Wenge tu imekupa. Akili ni ajabu sana kwamba hapa, alafu kuna wanawake watatu, naona kama kuna gonga snake. Naona makubwa kama ya mchungaji madhabahuni hapa, naona hii ni kubwa kubwa, hii ni ya wanaume. Lakini huwezi kujua, labda wenye mji wameweka viatu vyao pale mlangoni. Haleluya. Pengine labda saa ingine hata mtu hayuko ndani, lakini ukaamua tu kuacha viatu kama pea sita hapo nje, alafu ukarudisha mlango ukaondoka. Ukaweka asili kwamba kuna watu tena sita kwenye nyumba na usiingie. Lakini mambo ya ajabu sana. Na ukaenda mpaka jioni. Unasema kuna mtu ngapi? Mtu sita pale hapo ndani. Haleluya. Na ukata pia TV ikiongea, sema wanaangalia TV. Nimesikia TV na ongea taarifa za saa saba. Huo ni moyo. Lile wenge ulilonalo light moyo wako ungetulia. Ungekujua kama ngoja hebu nigonge bwana, ngoja nihakikishe. Shetani akiwa ndani ya kanisa, hali yako imekuwa shwari, unaanza kukoki USB kwenye socket ya madhabahu na ikaanza kutoa matunda, ikaanza kuonekana udhahiri wa kufanikiwa kwako. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha ya kanisa kufanikiwa, wewe anza kuangalia afya ya mtu. Hello. Wewe anza kuangalia afya ya mtu. Ukiona afya ya mtu inaanza kunawiri, wewe jua kuna kitu ipatie humu ndani kwenye socket hii. Mungu awape sifa. Usiulize. Manake ametengenezea USB kwenye. Unajua hii madhabahu ni socket. Amen. Nini? Ukiona mtu ametengeneza USB, utaanza kuona afya yake inaanza kuja. Haleluya. Sasa katokea mtu akaja hapa ni chimbaumbau. Amen. Akaweka USB vibaya, apokeage charge. Sasa tatwanga neno, twanga upako. Twanga upako. Mama ni chimbaumbau tu. Baba yuko tu hivyo hivyo. Twanga upako. Lakini ukianza kuona uso wake unaanza kung'aa, wacha tu kunenepa. Uso wake umeanza kung'aa, we jua USB ametengenezea. Huwa unacheka USB yako. Tuliza moyo. Wacha wenge. Tuliza moyo, tengenezea USB. Maana yake umekuwa sambamba katika haki, katika msimamo, katika imani, katika kila namna aina yote. Umetengenezea USB katika socket ya kwako. Na ujaje na mtu mahali hapa ili asije akatengua USB au akakubadilishia USB yako akaichomoa sio simu ya kwake, alafu ya wako kuchomeka wewe. Yule akasema hapa, Anton akasema kwamba wale wanawake wakafika mahali mmoja ana manyonyo akamlalia mtoto. Kwa sababu ya manyonyo yake. Wenge likampata akasema tuliza moyo, ile mitambo ikamuua mtoto. Mungu awape sifa. Mwingine kwa sababu ana discipline ya mitambo yake akaiweka mbali na mtoto. Huyu mwenye mtambo mkubwa mtoto alipokufa, unajua ghafla akaamua kuchukua maiti liwe akapeleka kule, akachukua aliye hai akapeleka huko. Kuna washirika na wanaona wako hivyo hivyo. Wanaua kiroho chao, alafu wanataka kutafuta unajisi kwako. Hivi unaonaje siku hizi ibada? Mwambie peleka wenge lako, tuliza moyo. Alafu mazoea, umekuja kimpango wako, mimi nimekuja kimpango wangu. Shida yako unaga msimamo. Amina. Mimi nilivyokuwa muumini, mtu nikisikia akiongea habari ya kanisa nitakupiga hata kibao. Maana unaniharibia socket. Amina. Unaniharibia socket.
Inasema kwamba muamini Mungu, alafu Mungu afanyaje? Atakuthibitisha. Waaminini manabii zake ndipo mtakapofanikiwa. Anakuja mtu mwenye wenge ambaye moyo wake hajatulia, ananiharibia soket ya nabii. Nataka nikwambie sikubali. Nakwambia mamangu, nilipokuja hapa ni kimpango, mimi na biashara zangu mahali hapa, don't disturb me please. Sasa shida kwa sababu naona wenge wenge mwingine yule siri hapa anafanya socket hivi. Umeme tena wengi. Unaanza agana za siri. Oh, hallelujah. Tumalizie mstari mwingine alafu twende. Amina. Isaiah chapter 40 verse 1. Isaiah chapter 40 verse 1 up to verse 2. Let's go further. Isaiah chapter 40 verse 1 up to 40. Isaya 40 1 mpaka 2. Aha.
Soma kwa jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu mama.
Watulizeni mioyo,
Watulizeni mioyo.
watulizeni mioyo
Watulizeni mioyo mara mbili hiyo.
watu wangu,
Watu wangu, yaani kwamba kama wewe ni mtu wa Mungu, wenge litakutoka, maana yake lazima moyo utulizaje? Utulizwe tu. Hakuna kama mtu wa Mungu mwenye wenge. Ukuta wale wenye wenge jua USB imeyumba. Twende mbele.
asema Mungu wenu.
Asema Mungu wenu, semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha.
Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni ya kwamba vita vyake vimekwisha,
Halo, vita vyako vimekwisha. Acha wenge, tuliza moyo. Ehe.
uovu wake
Uovu wake umeachiliwa
kwa kuwa amepokea kwa
kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana. Haleluya. Adhabu. Twende, usiogope hiyo adhabu.
adhabu maradufu.
Maradufu kwa dhambi zake zote. Twende. Sikiliza.
Sikiliza, ni sauti ya mtu
Ni sauti ya mtu aliye nyikani.
itengenezeni nyikani njia ya Bwana.
Njia ya Mungu apewe sifa. Kwamba kama kuna namna ya dhambi, iko sauti ambayo inataka utengeneze ili kusudi moyo wako apate kutuliza. Amina. Yaani unajua maana yake anamaanisha kwamba no matter what, umekuwa ni mtu ambaye ataufai. Anasema sauti inakulilia, tengeneza njia mahali ambapo hata hapana namna, tengeneza mwenyewe. Baada ya hapo anasema ya kwamba mioyo yenu imetulizwa. Oh, haleluya. Kwa hiyo usiku wa baraka za leo, utukufu wa usiku wa leo, hata nikuambie kwamba Mungu amekuandalia watuliza moyo. Haijalishi unapita, acha kulia sasa. Unajua shetani anataka aone ukilia kama mjinga mjinga ili akuwashe kibao. Na hata nikwambie ibilisi huwa haui na kunyamaza. Hata maiti yako ataipiga. Ukiwa nyama nyanga nyanga ataipiga nyama yako. Hata muozo wako ataupiga. Hamnaga mwisho wa kupiga kwa shetani. Aikupiga ukiwa mzima unakufa. Kwenye mauti yako anakupiga bado. Kwenye kuwa nyanga nyanga anaipiga nyama yako. Kwenye muozo pia ataupiga. Ahakikishe amekuteketeza kabisa. Wacha kulia, tuliza wenge, tuliza na moyo. Mwambie Mungu, nipe utulivu wa moyo ili nipate kuona njia ambazo shetani amezipanga ili kuharibu maisha ya kwangu. Na Mungu hatakuacha. Kwa nabii wa usiku wa leo, simama kwa miguu yako. Oh, hallelujah. Hallelujah. Asante Mtakatifu Yesu. Asante kwa baraka zako. Hebu weka mikono yako juu miwili namna hii, sema e Bwana Yesu, asante kwa neno lako la usiku wa leo. Nimeona jinsi ambavyo unanipenda mno upeo, na hata ukatunga methali hii na zaburi hii ili kusudi maisha yangu yakapate kuwa ni maisha ya baraka na ya neema. Usiku wa leo, katika utukufu wa usiku, Baba, ninakuja mbele zako. Angalia kebo yangu, kama ilikuwa adui amebadilisha, kuanzia sasa yule aliyebatilisha ninamkata mikono yake, na nachukua kebo yangu ninaunganisha na madhabahu ili kusudi Nipate lishe sawasawa, nipate nguvu sawasawa, ili nipate maisha yangu. Na kuanzia sasa, kwa utukufu wa jina lako, mimi kuanzia usiku wa leo, kwa utukufu wa usiku wa leo, ninajiungamanisha na nabii wako, najiungamanisha na madhabahu. Kuanzia leo macho yangu yatatulia, ufahamu wangu utatulia, maisha yangu yatatulia. Na kuanzia sasa nimejiungamanisha na ikulu yako ya mbinguni. Unisaidie, uniinue kila serikali ya kuzimu yenye kujiinua katika maisha yangu. Natangaza ya kwamba kuanzia sasa mimi na watoto walio ndani mwangu watakaozaliwa kuanzia leo nawaweka salama, najiweka salama, na huduma yangu naiweka salama. Kuanzia sasa niondolee uso wa makunyanzi uliokunjamana, nipe neema, nipe baraka, nipe kustawi, nipe kunawiri, na maono yangu yakapata kunawiri. Kuanzia sasa Tobia, Sanbalati, Kora na Abiramu leo ninawakamata na wanyongea kwenye kona na wafungia, na hamtatoka tena mahali pale. Sauti zenu leo nazizima, hatasikika tena katika maisha yangu, lakini nafungulia sauti ya Bwana, sauti ya Bwana na biashara yangu, sauti ya Bwana, uzao wangu, sauti ya Bwana, elimu yangu, sauti ya Bwana, afya yangu, sauti ya Bwana, karama zangu, sauti ya Bwana. Kuanzia sasa maono ya kimaendeleo, sauti ya Bwana. Moyo wangu sikia, kuanzia leo wewe ni mtulivu, ili upatie kuna ustawi, kuna baraka za Bwana. Tangu sasa watesi wangu nimewaseta chini ya nyayo za miguu yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Wachawi, wafitini, walozi, wapiga ramli na kila namna ya nguvu za giza. Oh, umesema ya kwamba hapata kuwepo na uganga katika Yakobo na katika Israeli hapata kuwepo na uchawi. Wachawi wote, waganga wote, natangaza ya kwamba ni zamu yenu ya kuteseka kuanzia sasa. Bye bye, bye bye, bye bye, hautanipata tena. Moyo wangu umetulia, moyo wangu umetulia, na kuanzia sasa mimi ni mbarikiwa, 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 mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shukuru Mungu wakati huu. Baba, nasema asante kwa neema yako, kwa nguvu zako, kwa uwepo wako, kwa uwezo wako, kwa mamlaka, kwa utukufu. Umesema nasi katika utukufu wa usiku. Naachilia baraka, naachilia mpenyo, naachilia uweza, naachilia nguvu, naachilia upako. Taroposaka rika sayatori omoriposikirianta. Hata huyu ambaye ananiangalia uko Facebook, katika YouTube, natangaza ya kwamba utukufu wa usiku wa leo ukujie, ukubariki hapo nyumbani kwako, hata mahali pale ulipo. Natangaza uzima, naachilia baraka, naachilia neema. Na mwanamke huyu ambaye ananiangalia kwa upande wa TV online Facebook One, natangaza ya kwamba neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Mwanamke mjane unayeteseka, Mungu anakupa kicheko leo na anatuliza moyo wako. Ewe kijana, usijinyonge tena, usijizuru tena, usiache shule, maana yake Bwana ameazimu kutuliza moyo wako wakati huu. Kuanzia sasa, wewe mwana praise, pokea nguvu, pokea neema, pokea uzima, pokea upako. Mwanafunzi ambao umeshindwa kuvuka katika maksi fulani, pokea na kuona ukiwa chuo. Naachilia upako, naachilia neema, naachilia uzima, naachilia baraka. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, mwenye utukufu, naachilia kwamba uzima ndani mwako. Roho ya magonjwa ikuachie pale ulipo. Ukiwa nyumbani pokea uzima, ukiwa popote pale pokea uzima. Hapo Ya ya kila mmoja, e Bwana, majirani zetu Jehova ambao wamezuka amani kanisa, wanazuka kwa vifo, wako pembezoni mwa kanisa lako, na achilia ulinzi kwao, na achilia baraka kwao, na achilia neema kwao, mafanikio kwao, maanake Mungu amewaleta ili kusudi wazunguke kwa amani katika mji huo. Ndipo napowatakia baraka, nawatakia neema, nawatakia heri. Roho Mtakatifu, na anga ile likapate kuwa ni anga la baraka, anga la uweza kwao, na kanisa lako liinue, e mwaminifu. Nami natabiri baraka na hata uzima na nguvu. Serikali yetu, e mwaminifu, ya Tanzania chini, e mwaminifu, ya rais wetu Samia Suluhu, inamkabidhi katika mikono yako. Mpe hekima, mpe neema, mlinde. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya uongozi, hata Mungu mawaziri wote na bunge, mahakama, e Mungu, oh, naachilia upako wako Tanzania Mungu, na ibariki na viongozi wote na watu wake, naachilia baraka, naachilia neema, naachilia nguvu, naachilia uzima, naachilia uwepo. Oh, naipenda nchi ya Tanzania. Bwana ibariki, Bwana inua, Bwana ipe nguvu, viongozi kwa utukufu, wa kijiji kwa utukufu, mtendaji Bwana, mwenyekiti Jehova, mabalozi, naomba uwatunze, walinde, wape nguvu, wape uzima, wape baraka, mamlaka yako tele ikawe dhahiri kwao. Kanisa lako libariki, lipe nguvu, lipe uzima, lipe mamlaka. Nami naachilia baraka kwa kila mmoja, naachilia nguvu kwa mkono huu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea neema, pokea baraka, pokea utulivu, pokea wema utokapo uingiapo, naachilia wema wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye mwaminifu. Bwana akuponye, akupe nguvu, akupe uzima na baraka tele kwa jina la Yesu Kristo aliye mwaminifu. Oh, rapo sakaria tarobi ramo sakatoribo santa riko sokotorobo santa. Nami naachilia mafanikio kwako, naachilia mafanikio kwako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea nguvu, pokea neema, pokea baraka. Utesi wako umekwisha, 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 umekwisha. Bwana amekujibu, amekupa uzima, amekupa nguvu, na Bwana akujaze Roho Mtakatifu, akupe utulivu, akupe wema, akupe uzima, baraka, utulivu, wema na upako na maisha yako. Nami natangaza neema kuu juu ya maisha yako. Bwana akutoe mahali ulipo, akupe furaha, akupe uzima, akupe neema na hata ukombozi. Kwa ajili ya amani, kwa damu yako mtakatifu. Baba, nasema asante kwa upako wako, kwa mamlaka kwa utukufu. Jina lako Yesu libarikiwe, tufu amani, liinuliwe Mungu wetu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rako sikatoribo sianta. Asante Mungu mtakatifu, asante Mungu wa uweza, asante Mungu mfalme. Natabiri baraka, na achilia neema, na achilia uzima na hata ukuu wako katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Baba mtakatifu wetu wa mbinguni, wabariki watu wako hawa. Yes, Mungu amekupa neema. Watoto wako Mungu amewapa njia sasa, amewapa baraka. Kilio chako sio bure, mtihani wako sio bure. Mungu amekupa njia sasa kwa Yesu Kristo aliye hai. Basi naomba mfalme wa mbinguni, mtangulie kila mmoja Bwana. Neema na wema wako ikapate kwenda kuwa na wao. Nikiachilia utukufu wako Mungu usiku uwe nanyi. Nikiachilia baraka pia katika ibada ya Ijumaa. Nikiachilia baraka pia katika Mungu ibada ya Jumapili. Ukatende matendo makuu ya ajabu. Nami nakuficha mbawani mwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu.